Tuibie basi. Kuna watu huko mafabrizo mtandaoni wanasema Aziz Ki, kila mtu anazungumza la kwake.
Sasa sisi tunapenda mtengeneze tetesi nyingi. Sisi tunapenda mnavyotengeneza tetesi nyingi, kwa hiyo mwisho wa siku ukweli watu wataujua KMC kesho. Yaani sisi tukiwaambia sasa hivi tunawapunguzia utamu. Sio kama hatuwaji tunajua, lakini mwisho wa siku tutakuja kutana pale KMC. Yanga Afrika sisi tunafanya mambo yetu kwa usmati mkubwa. Hivi vitu vinasababisha sisi Yanga tunaheshimika, tunaonekana ni klabu tunaojielewa, tunaonekana ni klabu ambayo inafanya vitu kwa usmati. Si umeelewa? Sio mchezaji hata hujamtangaza kashavuja. Vilabu vingine ndo viko hivyo, ila Yanga Afrika hakuna mtu anajua mpaka atangaze.
Msimu huu mmeficha
Hakuna mtu yani safari tulikuwa tunacheza pool table, tunapiga alafu jeupe tunaificha, upati pa kuchezea kuna dadeki. Yani sasa hivi tumewasumbua wachambuzi, waandishi mswala wote.
akina Wangwana kina Fred
Hakuna hata mmoja aliyebahatika kujua usajili wa Yanga Afrika. Na hiki ndio kina sio nyepesi, haiwezi kuwa nyepesi.
Sema kodi ya kesho wanasema nyepesi.
Niamini mimi, haiwezi kuwa nyepesi. Semaji alichokisema ndio vile vile nakwambia.
Shemeji kesho
Wewe nisikilize mimi, yani mawazo yenu nyinyi mnayawaza, sisi Yanga Afrika tunawaza tofauti. Hamjajifunza nyinyi, hamkomi. Nyinyi hamkomi nyinyi. Yaani tulivyowapiga matukio msimu bado hamkomi tena, bado mna expectations zenu. Lower your expectation alafu njoo KMC.
au Faisal Souf.
Nakwambiaje, lower your expectation. Hao ni wachezaji wakubwa, wachezaji wa madaraja ya juu, tunaamini kwenye uwezo wao, ni wachezaji wakubwa Afrika. Lakini Yanga Afrika, mchezaji tutakaomtangaza kesho, kesho ni gumzo. Kuna watu huko wanahangaika, kuna watu wanapambana walali usiku na mchana, wanatamani walau kupata kama yeye, walau kupata yani anaokaribiana naye.